Heshima naweza, unastahili Bwana. Kwa mara nyingine tena mwambie Bwana, unastahili, unastahili, unastahili Bwana. Kupokea utukufu, heshima naweza, unastahili Bwana. Kwa sauti zote mwambie Bwana, unastahili, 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 unastahili Bwana. Kupokea utukufu, heshima zote, unastahili, unastahili Bwana. Mwambie tena sauti yako, mwambie unastahili, unastahili, kupokea heshima na uweza, unastahili, unastahili Bwana.
Hebu punga mkono wako hivi juu, sema: E Bwana Yesu, husika na maisha yangu. E Bwana Yesu, husika na maisha yangu. Ibada ya leo, ponya maisha yangu, fungua maisha yangu, tenda jambo jipya katika maisha yangu kwa jina la Yesu, sema amen. Sasa laana ambayo tunaiangalia sana ni laana ya ardhi. Hebu sema laana ya ardhi. Kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya 3 mstari ule wa 17 inasema hivi. Sasa hapa tunaona ya kwamba kwanza nikurudishe katika setting ama katika historia ya Biblia ili nisije nikahubiri alafu labda hujaelewa kabisa nini kilichotokea. Unapotaka kuelewa jambo lolote kuhusu Biblia unarudi katika kitabu cha Mwanzo. Ndio maana hata wakati ambapo watu walikuja kwa Yesu wakamuuliza Yesu masuala ya ndoa, Yesu hasa kuhusu masuala ya talaka, Yesu akawaambia tangu mwanzo haikuwa hivyo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tangu mwanzo hazikuwa hivyo. Sema amen. So unapotaka kuelewa vitu vizuri unarudi tangu mwanzo. So hapa tunaona katika ili andiko ya kwamba Mungu wakati ambapo alipokuwa anamuumba Adam, maana Mungu mwenyewe ndiye alimuumba Adam. Wakati Mungu alipokuwa anaumba wanyama, Mungu alikuwa tu anatamka wanyama wanaumbika. Anatamka, unakuta kama ni fisi anakuwa fisi, kama ni nzi ama anakuwa nzi. Hata nani huyo, hata mbu pia Mungu alimuumba. Na wanyama wote ambao Mungu aliwaumba, aliwaumba kwa kusudi. Leo hii kama hatungekuwa na ndege au njiwa au tai, mwanadamu asingelikuwa na akili ya kutengeneza ndege anayepaa juu, maana mwanadamu alitazama tai akagundua ninaweza nikapaa. Sema amen. Leo hii kama hatungelikuwa na mbu, mwanadamu asingelijua kuna mambo ya ambulance na mambo ya blood transfusion, mambo ya kuhamisha damu kutoka hapa kwenda kwa mwanadamu wenzake, mwanadamu asingelijua. Akili hiyo Mungu alimpa mwanadamu kupitia kwa mbu. Ndio maana unamwona mbu ananyonya damu, mwanadamu akagundua kumbe anaweza akachukua damu ya mtu akafanya vitu fulani na damu ya mtu. Sema amen. Mwanadamu asingelikuwa na ambulance. Ambulance ni matokeo ya mbu. Ndio maana kabla mbu haja kuuma unasikia zzzz, ndio ambulance hiyo sasa. Sema amen. Na wadada mlio hapa tunapenda kusema hivi, kama mtu amekuacha usikae hapo unalia tu ovyo. Wewe songa mbele, kanyaga hatua kubwa kubwa ukienda mbele. Hata kama unalia, lia kama ambulance na huku unaenda. Usilie na umekaa mahali pamoja, lia ukiwa unasonga mbele.
Sema amen. Kwa hiyo hawa wanyama wote unaona vitu kama meli, meli isingelikuwepo bila wanyama kama shaka, yani wale wanyama akina whale, wale samaki, wale samaki sijui wanawetaje kwa Kiswahili, lakini kuna wale samaki hao ndio walisababisha tukawa na vitu kama meli. Kwa hiyo kila kitu ambacho Mungu amekiumba katika dunia hii kina maana yake. Kuna kizazi kitakuja kule mbele watatushangaa tulikuwa tunaua mende. Huko mbele kuna kizazi kitakuja watatushangaa tulikuwa tunaua panya. Watakuwa wanatuuliza, yani nyinyi wazee, yani mlikuwa mnaua panya, hamkujua panya ndio utajiri wenu. Kwa hivyo wakati Mungu aliumba wanyama wote, alikuwa anawaumba ili wasaidie mwanadamu. Lakini alipofika kumuumba mwanadamu, Biblia inasema ya kwamba Mungu akashuka mwenyewe. Alisema tumuumbe mwanadamu kwa sura na mfano wetu. Mungu Baba akashuka, Mungu Mwana akashuka, Mungu Roho Mtakatifu akashuka. Yaani wewe ulipokuwa unaumbwa ilibidi utatu wote wa Mungu uhusike na maisha yako, na ndio maana lazima utafanikiwa, maana Mungu anahusika na maisha yako. Usikate tamaa katika maisha, Mungu anahusika na maisha yako. Ilibidi Mungu ashuke mwenyewe amuumbe mwanadamu. Sema amen. Sema amen. Sasa wewe unapopanga kujiua, hata mbingu inashangaa. Mbingu inakushangaa. Yaani sijamuona kuku akijitia kitanzi. Sijamuona mbwa akijitia kitanzi. We mwanadamu ambaye umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, eti leo unakwenda dukani unanunua kamba, wenzako wananunua kamba, waende wafuge mbwa, nini, wafuge mbuzi na kondoo, wewe unanunua kamba ya kujiua kweli? Alafu utaka kujua wewe ni mshamba, unanunua kamba ya kujitia kitanzi na unasubiri change. Punda pamoja na mateso yote anayopitia kila siku, afikiri hata kujitia kitanzi. Na wewe hapa eti kisa na maana mume wako amekwambia siku hizi sura yako ni mbaya, badala uelewe ameanza kuwa na matatizo ya macho, umuombee macho yaone vizuri, wewe unakimbia unajitia kitanzi. Acha ushamba bwana. So turudi katika injili yetu. Kwa hivyo tunaona hapa ya kwamba Adamu ameumbwa, na wakati Mungu anamuumba Adamu, Mungu alishuka kwenye udongo, akachukua udongo, akatengeneza mwanadamu. Wakati ambapo alimtengeneza mwanadamu, akamvuvia pumzi yake ya uhai, yani akili za kimungu zikaingia ndani ya mwanadamu, yani ile sura ya Mungu ikaingia ndani ya mwanadamu, ili mwanadamu akitembea awaze kama Mungu, afanye kama Mungu. Mungu amemaliza kazi ya uumbaji, kazi nyingine iliyobakia ya kujenga mahospitali sio kazi ya Mungu, sasa ni kazi ya mwanadamu. Kazi ya kujenga magorofa sio kazi ya Mungu tena, sasa ni kazi ya mwanadamu. Kazi ya kujenga magari sio kazi ya Mungu tena, sasa ni kazi ya mwanadamu. Kuna vitu wewe hujaviumba bado, kuna vitu hujavipa majina bado. Bado Mungu anasubiri uweze kutoa jina na vitu fulani. So Mungu akamuumba mwanadamu kutoka kwenye ardhi, na kwenye ardhi, wakati ambapo mwanadamu alifanya dhambi, wakati alikula lile tunda, Biblia inasema Mungu akamwambia umelaaniwa wewe. Akamwambia no, si umelaaniwa, akamwambia ardhi imelaaniwa kwa sababu yako. Kwa nini aliambiwa ardhi imelaaniwa? Kwa sababu Adam, kumbuka, wakati ambapo anaumbwa, aliumbwa kutoka kwenye ardhi, na tunajua ya kwamba Tanzanite, tunajua ya kwamba dhahabu, tunajua ya kwamba rasilimali zile kubwa za dunia huwa zimefichwa kwenye ardhi, na mwanadamu ameumbwa kutoka kwenye ardhi. Ina maana kwamba mwanadamu ameumbwa ndani na rasilimali ambazo alikuwa anahitaji. Mwanadamu hakuwa anatakiwa kutafuta dhahabu, alikuwa anatakiwa kuwa na dhahabu kama jambo la kawaida, lakini alipokosea basi ardhi ikaanza kumzalia michogoba, ikaanza kumzalia miiba. Kuanzia pale ardhi ikalaniwa kwa sababu ya mwanadamu. Akaambiwa kuanzia leo utakula kwa uchungu, kuanzia leo you will struggle, utang'ang'ana katika maisha yako. Ardhi itakuzalia miiba, ardhi itakuzalia michogoba. Kwa hivyo ile productivity ya mwanadamu ikawa imeondolewa, mwanadamu akatenganishwa na resources ama na rasilimali ambazo zilitakiwa kumsaidia. Maana ardhi ilikuwa inatakiwa kusaidia mwanadamu, lakini sasa badala imsaidie mwanadamu, sasa ardhi inafanya kazi kinyume Mwanadamu, niko na habari njema kwako siku ya leo. Kama ardhi inafanya kazi kinyume chako, leo ninabadilisha hiyo laana. Ninasema ardhi itafanya kazi na wewe kuanzia leo. Rasilimali ambazo zimefichwa kwenye ardhi, ninasema tunakuunganisha nazo wiki hii. Hii ni wiki tunakuunganisha na utajiri wako, tunakuunganisha na utajiri wa ardhi, tunakuunganisha na vitu ambavyo ardhi imebeba. Mtu mmoja sema amen. Laana mbaya ni ya ardhi. Kila kitu unachokitumia kimetoka kwenye ardhi. Mfano, mavazi umevaa sasa hivi ni kwenye ardhi. Kwa hivyo usiniambie eti nikiongea laana ya ardhi tunaongea tu mambo ya kijijini. No, tunaongelea hata maisha yako ya kawaida. Ili mwanadamu afanikiwe lazima ardhi ihusike. Sema amen. Kalamu unayotumia ardhi, hiyo pamba umepiga ardhi, vitu vingi unavyotumia ardhi. Hata kiatu ambayo nimevaa ni ngozi imetoka kwenye ardhi, maana mnyama alikula. So ardhi ndio kila kitu. Sasa Adamu ardhi kalaaniwa kwa ajili ya Adamu. Adamu hakuona vitu vile wakati huo, lakini ukija sura ya 4 kuanzia mstari wa 9.
Mwanzo sura ya 4 kuanzia mstari wa 9 inasema, Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Akasema, umefanya nini?
Aha.
Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Sauti ya damu ya ndugu yako yanililia kutoka katika ardhi.
Katika ardhi
Adamu ndo aliambiwa ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, lakini sasa kwa Kaini, Kaini sasa anaambiwa sasa, wewe Kaini umelaaniwa wewe sasa katika ardhi. Wakati Mungu analaani ardhi wakati wa Adamu, hakumlaani Adamu, alilaani ardhi, lakini kwa Kaini amelaaniwa yeye katika ardhi. Aha.
iliyofumbua kinywa chake kuchukua damu ya ndugu yako, kupokea damu ya ndugu yako.
Kupokea. Yes.
Inaendelea kusema, kwa mkono wako utakapolima ardhi haitakupa mazao yake.
Sema ardhi haitakupa mazao yake.
Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Unakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kwa hivyo ukiangalia kitu ambacho hapa kilimponza nani Kaini, ni sio kwa sababu Kaini alikuwa anataka, lakini nyuma kulikuwa na nguvu fulani ya msukumo, kwa sababu hii laana ilikuwa imetamkiwa baba yake mzazi Adam. Adam ndio aliambiwa ya kwamba ardhi imelaaniwa kwa sababu yako. Sasa Adamu alitakiwa kuvunja ile laana. Adamu alitakiwa kurudi kwa Mungu na kumwambia Mungu ambatilishie na avunje ile laana, lakini kwa sababu Adamu alinyamaza, ile laana ikaenda kwa mtoto ikarudia vile vile. Kaini akajipata ameua ndugu yake kwa sababu Mungu alimwambia Adamu, siku utakapokula tunda hakika utakufa. Kwa hivyo Adamu akawezesha ile roho ya mauti. Mbeleni hakukuwa na mauti, lakini Adamu ndo aliwezesha ile roho ya mauti kwa sababu ya kula tunda. Kwa hivyo Kaini anajikuta anamuua ndugu yake. Sio kwamba Kaini anataka kumuua ndugu yake, lakini kuna laana inasababisha Kaini afanye vitu ambavyo anataka kufanya. Alafu anaambiwa kwamba Kaini, umelaaniwa katika ardhi, utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Tatizo sio kulima, tatizo kuna laana kwenye ardhi. Tatizo Kaini sio vyombo vya kulima, tatizo kuna laana kwenye ardhi. Tatizo mpendwa sio vyeti, tatizo kuna laana kwenye ardhi. Tatizo sio ndoa, tatizo kuna laana kwenye ardhi. Tatizo sio uchumi wa Tanzania, tatizo kuna laana kwenye ardhi. Sema ninavunja hiyo laana. So hii laana ikiwa ndio pia magonjwa yanaingia mengi. Wiki nitakuwa ninaendelea kudadavua kwa undani. Magonjwa yanaweza yakaingia kwa sababu kuna laana ilitamkwa, sio tu kwenye neno, lakini kwenye ardhi. Wakati mtu analaani kazi ya mikono yako, ni nini anafanya? Analaani ardhi yako. Maana ardhi yako kama imebarikiwa, kazi ya mikono yako lazima itabarikiwa. Mtu anapokuambia hutakaa uolewe, ni nini amefanya? Amelaani ardhi yako. Yaani ardhi yako kuna maneno yametamkwa, kuna laana zimetamkwa kwenye ardhi yako. Lakini leo ninakuja na mafuta ya kinabii, ninavunja hiyo laana, ninavunja hiyo laana, ninavunja hiyo laana. Sema amen. Angalia hapa, Adam aliambiwa ardhi haitakutolea mazao tena. Alitakiwa kubatilisha yale maneno, alitakiwa kuyageuza, alitakiwa kumwambia Mungu, Mungu acha ardhi ibarikiwe na ianze kutoa mazao kwa ajili yangu tena. Sasa Kaini ile laana ikampata.
Vita vya baba vimeenda mpaka kwa mtoto. Kuna watu mko hapa, vita ambavyo unapigana sio vita vya kwako, yaani bado unapigana vita vya wazazi wako. Vita vya kwako hata hujaanza bado. Nanielewa hapo sasa? Yaani vita vyako hata hujaanza. Yaani vita hivi ambavyo unapigana ni ile laana ya wazazi wako. Kwa hivyo Adam angejua, angemlilia Mungu avunje ile laana, abatilishe yale maneno ya laana. Kaini asingelimuua ndugu yake. Kaini asingelikuwa mtoro duniani, mtu ambaye hana kikao, kwa sababu kuna laana ya ardhi. Nyosha mkono wako juu tena, sema kila laana ya ardhi leo ninaivunja kwa jina la Yesu. Leo ninaivunja kwa jina la Yesu. Tofauti ya Adam na jamaa mmoja alikuwa anaitwa Konia kwenye kitabu kile cha Yeremia 22, ule mstari anzia 20 na soma 24, 28 alafu tuende 30.
Yeremia 22.
30, 30.
Yeremia 22:24 inasema, kama niishivyo mimi, asema Bwana, hata Konia mwana wa Yoyakimu mfalme wa Yuda angekuwa pete yenye muhuri katika mkono wangu wa kuume, ningekung'oa wewe hapo.
Aha.
Mstari wa 28. Je, mtu huyo Konia ni chombo kilichodharauliwa na kuvunjika?
Je, mtu huyu Konia, je, mtu huyu Konia ni chombo kilichodharauliwa? Ni swali.
Ni chombo kisichopendeza?
Je, ni chombo kisichopendeza?
Mbona wametupwa yeye na wazao wake?
Hebu sema ametupwa yeye na wazao wake. Ametupwa yeye na wazao wake. Mungu anauliza, je, mtu huyu Konia, je, ni chombo kisichopendeza? Je, ni chombo kilichodharauliwa? Hapana. Alikuwa ni chombo kinapendeza. Alikuwa ni chombo ambacho hakijadharauliwa. Lakini wakati laana ilipoingia, akawa chombo ambacho hakipendezi, akawa chombo ambacho kimedharauliwa, akatupwa nje yeye na wazao wake. Leo ninaombea kila mwanamke aliyo hapa, ninasema wewe na wazao wako mmebarikiwa kwa jina la Yesu. Sema mimi ni mtu wa maana na wazao wangu hawatatupwa nje. Tuko 30 hapo.
Mstari wa 30 inasema, Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto.
Anza vizuri.
Bwana asema hivi.
Anza 29 samani.
29. E nchi, nchi,
Nchi, nchi,
lisikie neno la Bwana.
lisikie neno la Bwana. Hii inakwambia ardhi huwa inasikia maneno. Inakwambia laana ikitamkwa ardhi huwa inasikia. Inakwambia nchi, ardhi huwa inasikia maneno. Hebu nyanyua kidole, nyosha kidole chako hivi juu. Nataka utabiri. Sema ardhi, ardhi, lisikie neno la Bwana. Ewe ardhi, ardhi, lisikie neno la Bwana. Mimi Tony nitafanikiwa. Mimi Tony, kama we ni Tony sawa. Mimi Tony nitafanikiwa. Mtoto wangu Wisdom atafanikiwa. Uzao wangu utafanikiwa. Ewe ardhi, ardhi. Unapotaka kutabiri tumia kidole chako. Hebu kaa mkao wa kinabii. Hebu acha kukaa tu nde. Najua kuna mtu anataka kutabiri lakini amekaa kama slay queen. Ewe ardhi. Ardhi. Kanisa la siku hizi la ajabu sana. Eti kukiwa na mtembeo wa Mungu, mtu akiguswa sana binti, kwa sababu wamepaka makeup, ameweka foundation 1, foundation 2, na si nyumba anajenga. Wenzako wanajenga nyumba. Wanaweka ma foundation. Wewe umeweka foundation 1, foundation 2. Sasa utembeo wa Mungu ukiingia, Mungu akuguse, unasikia machozi yanatoka. Oh my God. Are you ready to prophesy? Uko tayari kutabiri? Sikiliza, ukienda mahali popote kufanya biashara, usiingie tu kichwa kichwa. Kwanza sema na ardhi ya mahali pale. Inawezekana kuna maneno yalitamkiwa, inawezekana kuna vitu vilifukiwa, inawezekana kuna watu wabaya tayari wameteka nyoo zako. Unafika pale na joo la kinabii, unaanza, ewe ardhi, ardhi, sikia neno la Bwana. Hapa ninaanza biashara, lazima ifanikiwe. Ewe ardhi, ardhi, ukiolewa mahali binti, usiingie tu na kuzaa watoto, ingia katika mji, anza kutabiri, ewe ardhi, ardhi, Katika boma hii lazima nitafanikiwa. Sema amen. Utapendwa na mama mkwe, utapendwa na baba mkwe, utapendwa na mbuzi mkwe, wanyama wakwe, wakwe zako. Maana ukiolewa kwa wakwe, hata wale ng'ombe ni wakwe. Haya, nyosha kidole chako juu sasa. Kaa kwenye mkao wa kinabii. Hebu tazama mwenzao kama amekaa kwenye mkao wa kinabii. Mwambie kaa kwenye mkao wa kinabii. Haya, sema wewe ardhi, ardhi. Wewe ardhi, ardhi. Lisikie neno la Bwana. Mimi Tony lazima nitafanikiwa. Wewe ardhi, ardhi. Wewe ardhi, ardhi. Ungana na mimi kuyawezesha maisha yangu. Rasilimali zote zilizofichwa ndani yako ziachie kwangu, ziachie kwangu kwa jina la Yesu. Sitaishi bila rasilimali. Chochote ambacho ninachokihitaji ili nifanikiwe, ewe ardhi, kiachie kwangu kwa jina la Yesu. Sema amen.
Asema hivi: andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto.
Andikeni habari za mtu huyu, andikeni habari za mtu huyu. Sijui ni habari gani zimeandikwa juu ya maisha yako. Ardhi kuna habari huwa zinaandikwa. Yaani unatembea lakini kuna habari huwa zinaandikwa. Kuna vitu vimeandikwa. Kiingereza inasema record this man, write about this man. Andika habari za mtu huyu. Yaani kuna vitu wapendwa huwa vinaandikwa kwenye ardhi. Ndio kwa sababu mtu akifa huwa wanaweka msalaba ama wanaweka jiwe, wanaandika habari za huyo mtu kwenye ardhi. Wanasema alizaliwa na akafa. Inamaanisha nini? Je, alifurahia vitu vya kwenye ardhi ama mavumbini ametoka, mavumbini anarudi empty? Watoto ni vichwa ngumu sana wengine, familia zingine. Watoto wametumwa waende wakakate kuni na walikuwa wanacheza mpira. Wakaona watachelewa kucheza mpira. Wakaangalia hapo karibu kulikuwa na makaburi. Wakaenda wakang'oa misalaba. Wakaja pale wakawasha moto wa kuni wanaziweka. Sasa mama wakati anapika makande yake, wakati anapika kande, mama anaenda kusogeza, anaona imeandikwa rest in peace. RIP, akashangaa nini? Kuangalia ni misalaba. Huyo jamani, rudini hapa, mmetoa wapi? Watoto wanaangalia, mbona mmechukua misalaba ya watu? Haya, chukueni, rudisheni. Sasa watoto wakachukua misalaba wanarudisha. Sasa watajuaje hii ilikuwa ya huyu, ilikuwa ya huyu? Au wanachomekea tu pale popote pale. Kwamba huyu ni Grace amewekewa ya Peter. Huyu. Kwa hiyo kuna vitu huwa vinaandikwa kwenye ardhi, na vile vitu vimeandikwa kwenye ardhi usipovishughulikia vitakushughulikia. Inawezekana leo unapambana ufanikiwe, lakini kwenye ardhi imeandikwa ya kwamba utaka ufanikiwe. Chochote kilichoandikwa kwenye ardhi kinyume cha maisha yako leo tunakifuta kwa jina la Yesu Kristo. Oh, nasema tunakifuta kwa jina la Yesu Kristo. Maliza tuone huyu mtu alipatiwa laana ngapi? Laana ya kwanza kwenye ardhi iliandikwa.
Inaendelea kusema kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote.
Anza andika mtu huyu hana nini?
Andika habari za mtu huyu kwamba hana watoto.
Aya, sema kwamba hana watoto. Hiyo ni laana ya kwanza imeandikwa kwa nani? Kwa Konia. Mtu huyu hana watoto. Yaani unatembea duniani lakini mbinguni, not mbinguni, duniani kuna mahali imeandikwa huna watoto. Kwa hivyo hata ukijaribu kuzaa huwezi ukazaa, huna watoto. Unakuwa tasa, kumbe problem sio system ya mwili, problem sio tumbo la uzazi. Problem kuna laana imeandikwa kwenye ardhi ya kwamba mtu huyu hana watoto. Na ukifanikiwa upate watoto, unakuwa una watoto lakini ni kama huna watoto. Yaani watoto ambao wanaweza wakakaa miaka 5 hata wakupigi simu, hata waje kukuangalia nyumbani. Yaani una watoto lakini huna watoto. Una ndugu lakini huna ndugu. Yaani uko na watoto lakini hawahusiki hata na maisha yako hata kidogo. Hata ukiumwa ni majirani wanakukimbiza, wanakuwaisha hospitalini, lakini watoto wako hawawezi wakakusaidia. Andikeni habari za mtu huyo kwamba hana watoto. Leo ninavunja hiyo laana. Kama imeandikwa huna watoto, ninavunja hiyo laana. Nasema ninavunja hiyo laana. Ninafuta hayo maneno.
Kwa jina la Yesu. Aha, endelea.
Kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote.
Kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku ngapi?
Siku zake.
Sema siku zake zote. Kwa hivyo maana yake hata ende Dodoma hatafanikiwa, hata ende zako zote nitafanikiwa. Siku zangu zote nitafanikiwa. Sema kwa nguvu, siku zangu zote nitafanikiwa. Leo ninaachilia roho ya mafanikio juu yako. Ninavunja hiyo laana ya ardhi, ninaachilia roho ya mafanikio. Nenda kafanikiwe. Nasema nenda kafanikiwe. Nasema nenda kafanikiwe. Ya mwisho anasemaje?
Maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi.
Watoto wake hawatatawala nchi. Lakini Konia alikuwa na hekima. Wakati alichukuliwa akatekwa akapelekwa Babylon, mke wake alizaa mpaka akiwa gerezani. Wanahistoria wanasema baadhi ya watoto, mtoto wake wa kwanza wanasema mke alijifungua akiwa amesimama. Yaani alivunja laana akiwa gerezani mpaka akazaa watoto na yuko gerezani. Alivunja laana kiasi kwamba akawa na watoto. Tena alikuwa na vijana 7. Sema amen. Hatuna time ya kusoma, lakini hiyo unaweza ipata katika Mambo ya Nyakati wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa 17. Konia alikuwa na watoto ngapi? 7. Laana ya pili ambayo aliambiwa ya kwamba hatafanikiwa, jamaa alifanikiwa. Na pia laana ya tatu ambayo aliambiwa ya kwamba hapana mtu yeyote wake atakayetawala, ile laana alivunja. Na wakati ya ile laana alibatilisha. Ndio maana ukiangalia kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari wa 23 inasema hivi ya kwamba kumbuka, Konia alikuwa ameambiwa ya kwamba hata kama angekuwa pete katika kidole cha Mungu, Mungu angeitoa na kuitupa. Yale yale maneno Mungu akayatumia tena, akamwambia Hagai, wewe ni pete yangu. Sema amen. Sema amen. Hebu sema laana inaweza ikabatilishwa. Sema inaweza ikageuzwa. Kwa hivyo Zerubabel alikuwa ni mtawala na alikuwa ameambiwa katika ufalme wako hautawahi kuwa na mtoto wako hata mmoja atakayetawala. Lakini Zerubabel mjukuu wake, grandson, mjukuu wake akawa mtawala. Ninabariki wajukuu wako, ninasema watatawala, watafurahia baraka kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Zaidi ya hayo, Yesu ukiangalia kitabu cha Mathayo sura ya kwanza ule mstari wa 12, hatusomi kwa sababu ya muda, inaongea kwamba Konia alikuwa kati ya mababa ama yuko kwenye line ya jamii ya Yesu. Kwa hivyo Yesu pia ametokea katika ile familia bado, sijui unanielewa. Jamaa alivunja laana mpaka mtawala wa dunia anaitwa Jesus Christ akatoka katika familia yake. Unaweza ukavunja laana kukatoka mambo makubwa, kukazaliwa vitu vikubwa. Leo ninasema laana inavunjika, vitu vikubwa vitazaliwa hapa. Punga mkono, sema vitu vikubwa vitazaliwa hapa. Sema ewe ardhi, ardhi, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Sasa ya mwisho alafu tuombe. Sijui kuna mtu ananielewa hapa. Ya mwisho alafu tuombe. Ardhi, wakati umevunja laana, ardhi inaweza ikakusaidia. Wakati umevunja laana, badala ya ardhi kukutesa, ardhi inaanza kukusaidia. Hicho ni kitabu cha Revelation, Ufunuo sura ya 12 mstari wa 15. Naomba pale. Hebu inua mkono juu, sema ardhi nisaidie. Yaani baada umevunja laana, ardhi inaanza kukusaidia.
Ufunuo 12 mstari.
Ikafungua kinywa chake ikameza ule mto. Leo ninayo habari njema ya kwamba chochote ardhi ilipokea kinyume chako kinaachia maisha yako. Kuanzia leo haitapokea uchawi tena. Utakuwa unarogwa, ardhi inameza, inasema huyu arogeki, huyu arogeki, huyu. Watakuwa wanaenda kwa Karumanzira, wanafukia vitu, ardhi inakataa, ardhi inakataa, ardhi haitapokea vitu tena kinyume cha maisha yako. Biblia inasema ya kwamba ardhi ikafumbua kinywa chake ikayameza yale maji, ikamsaidia mwanamke. Ninaona katika ulimwengu wa roho kuna watu wameachiliwa maroho ya mashambulizi, lakini leo ardhi inafumbua kinywa chake, inameza yule mto, inameza yale mashambulizi, inameza yale magonjwa, inameza zile laana, inameza zile nguvu za giza. Nyosha mkono wako juu, sema ardhi, Fungua kinywa chako, meza uchawi wao. Sema ewe ardhi, ardhi, nyosha kidole, tabiri. Sema ewe ardhi, ardhi, kuanzia leo nisaidie. Yamkini hujanielewa, sikiliza. Mwanamke mmoja alifumaniwa katika tendo la zinaa. Wanaume wakamnyanyua juu kwa juu hapa, wakaja wakampwaga mbele ya Yesu. Yesu akawatazama akaona wanafiki, maana wameleta mwanamke, hawajaleta mwanaume. Unyanyasaji. Yesu akaangalia, wakaanza kumwambia tufanyeje? Sheria ya Musa inasema apigwe mawe afe. Yesu amekuja kwa sababu ya neema. Yesu akawa yuko katikati, ajue afanyeje pale. Lakini Biblia inasema Yesu akainama, akaanza kuandika katika ardhi. Wakati aliandika, Biblia inasema walikuwa wanaondoka tangu mkubwa mpaka yule mdogo, maana alikuwa anaandika habari zao. Mtu anasoma habari zake, ana left group. Ana left group. Wote wakaondoka, mwanamke akabaki pale. Yesu akamwambia ona. Unajua ni nini kilifanyika? Ardhi ilimsaidia. Yesu alihusisha ardhi kumsaidia mwanamke. Leo ninahusisha ardhi kukusaidia ufanikiwe. Chochote kilichoandikwa leo tunakifuta. Leo kama jinsi ninainama katika madhabahu haya, ardhi ya kanisa hii, ninaandika maisha yako. Nasema chochote kilichoandikwa kinafutika. Ninahusisha ardhi. Kama kuna watu wamesema hutafanikiwa, ninaandika hapa leo ya kwamba utafanikiwa. Ninaandika hapa leo ya kwamba utapenya. Ninaandika hapa leo ya kwamba utajenga. Ninaandika hapa leo ya kwamba utapata promotion. Ninaandika hapa leo ya kwamba utanawiri. Ninaandika hapa leo ya kwamba nenda ukafanikiwe katika jina la Yesu. Simama, tafuta watu wawili watatu, wapatie high five, waambie inaandikwa, inaandikwa. Tafuta watu wawili watatu, wapatie high five. Ukiona mtu akupatia high five, elewa huyo ndio mchawi wa hatima yako. Aya, sikiliza. Inaandikwa, mimi kama nabii wa Bwana ambaye Mungu amenituma na kidole cha kinabii. Mungu amenituma na kidole cha kinabii. Waliandika wakitumia damu ya wanyama, waliandika wakitumia maneno mabaya. Leo ninaandika kwa wino wa damu ya Yesu. Ninaandika kwa kidole cha Bwana. Yesu akasema, kama ninafukuza mapepo kwa kidole cha Bwana, ufalme wa Bwana umewadia. Ufalme wa mbinguni unawadia. Waliandika wewe utafanikiwa, waliandika watoto wako watapenya, waliandika wewe hautavuka mipaka, lakini leo kwa kidole cha mbinguni ninaandika. Ninaandika, ninaandika, naandika habari zako. Kuanzia leo ardhi shirikiane na wewe, ardhi ikusaidie. Nimeandika, na kile nimeandika kwa damu ya Yesu hakibatilishwi, hakibatilishwi. Kuanzia leo ukikanyaga Singida, ardhi ya Singida inaungana, inasema ameingia, tumsaidie. Ukikanyaga Moshi, pap, ardhi ya Moshi inasema ameingia, tumsaidie, tumsaidie. Utakuwa unakanyaga ardhi, Mungu anainua wasaidizi wa hatima, anainua watu wa kukusaidia. Yaani ardhi yoyote utakayokwenda, Mungu atakuinulia watu wa kukusaidia. Oh, ninaona wasaidizi wa hatima. Oh, ninaona watu wa kukusaidia. Oh, ninaona watu wa kukusaidia. Somebody say amen. Can I go deeper? Usikae, ndio tunamaliza injili. Sikiliza. Ukiona mtoto amefanya kitu kikubwa, kuna watu walimsaidia.
Amen.
Mungu aliinua watu wa kumsaidia.
Amen.
Leo hii unapoangalia hii kanisa, unaangalia majengo haya, si unafurahi? Lakini mchungaji peke yake angeweza? Mungu alimuinulia watu wa kumsaidia. Shetani huwa anainua watu wa kukukwamisha, Mungu anainua watu wa kukusaidia. Mungu anainua watu wa kukuvusha. Mungu anainua watu wa kwenye kila kiwango, kila kiwango unahitaji mtu wa hicho kiwango. Leo ninasema viwango vyako vinakwenda kubadilika. Leo Bwana anainua watu Levels, levels, levels. Anasema viwango, viwango, viwango. Levels, levels, levels. Siwezi nikaloa jasho namna hii na ukabaki hapo. Kama vile Yesu aliloa jasho, matone yakagusa ardhi. Leo ninavunja laana yako, ninavunja laana ya ardhi, ninavunja laana ya ardhi, ninavunja laana ya ardhi, ninavunja laana ya ardhi. Sema yes. Sema amen. Sema inavunjika leo. Sema inavunjika leo. Barikiwe. Sema inavunjika leo. Laana ya ardhi inavunjika. Napokea wasaidizi wa hatima. Nisikilize ukiwa tu umesimama hivyo. Ukiwa huna watu wa kukusaidia, kuna level huwezi ukaingia. Kuna mtu alikaa birikani miaka 30 na ngapi? Na 8. Wakati Yesu alikuja alimwambiaje? Kila maji yakitibuliwa, sina mtu. Una vyeti lakini huna mtu. Una sura lakini huna mtu. Tatizo huna mtu. Ardhi haikusaidii mpaka Yesu alipoingia. Lakini kuna mwingine alikuwa na tatizo tu kama hilo hilo, lakini akawa na watu wanne. Biblia inasema Yesu alikuwa anafundisha kwenye kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa 17. Yesu alikuwa anafundisha na pakawa pamejaa, hakuna nafasi ya kuingia. Na Biblia inasema ya kwamba watu wakawa wamemchukua mtu ambaye alikuwa hawezi, alikuwa paralyzed, alikuwa hawezi. Biblia inasema ya kwamba watu wanne wakamchukua, wakakuta ya kwamba kumejaa, wakasema hapana, lazima tumsaidie, liwe liwalo, lazima tumsaidie. Wakariski maisha yao, wakapanda juu ya paa ili wasaidie huyu mtu. Wapendwa, ardhi ikiamua kukusaidia itasababisha watu hata wariski maisha yao ili wakusaidie wewe. Watahatarisha maisha yao ili wakusaidie wewe. Wale watu wakahatarisha maisha, wakamshusha yule jamaa kutoka kwenye paa, wakamteremsha mpaka akafikia Yesu. Nisikilize nikwambie, yule wa kwanza alikuwa hana watu wa kumsaidia. Huyu wa pili ana watu wa kumsaidia. Tofauti ya wewe, mafanikio yako na ya mwenzako, wewe huna mtu. Wewe huna mtu. Wewe ardhi inasema usisaidiwe. Ardhi inasema yeyote ambaye amepanga kukusaidia anaingia mitini. Wanakuahidi mambo makubwa, wanasepa zao, wanaingia mitini. Ila leo nina habari njema. Oh, leo nina habari njema. Tunavunja laana ya ardhi. Ninaandika pokea msaada. Kuanzia leo utaanza kusaidiwa. Kuanzia leo Bwana atainua watu wakusaidie. Atainua watu wa kutoka Moshi. Ardhi ya hapa itaongea na ya Moshi. Iambie ardhi ya Moshi, kuna mtu amebeba rasilimali, kuna mtu amebeba pesa ya mtoto wangu kule Yombo. Inaambia ardhi ya Moshi, sababisha hiyo pesa atume na M-Pesa. M-Pesa inaingia. Sijui naongea na wana wa Mungu. Sijui naongea na wana wa Mungu. Kuanzia leo, kama unaamini kwamba nimetumwa kama nabii katika maisha yako, kuanzia leo Jumapili hii, ardhi itashirikiana na wewe. Hata kama watu wako mbali, watakutafuta ili wakusaidie. Wengine watoto wako watasaidiwa mpaka watapelekwa chuo kikuu. Wewe una hela, lakini ardhi ina hela yako. Kuna mtu amebeba hiyo hela, wataguswa wakulipia hiyo hela. Sema yes. Mwingine unataka uanze biashara, lakini una hela, una mtaji. Nisikilize, ardhi imebeba utajiri wako, na kuna mtu ana utajiri wako, utaunganishwa na utajiri wako. Oh, leo ninakuunganisha na utajiri wako, ninakuunganisha na mtaji wako, ninakuunganisha na baraka zako. Sema yes. Hawataolewa. Ndoa zimeandikwa zitaharibika, imeandikwa kwenye familia. Huyo mtu mahali alipo sasa, ninafuta hayo maandishi na ninaunganisha familia yote. Ninakuunganisha wewe na familia yenu, mkafurahia baraka za ndoa na matunda ya ndoa kwa jina la Yesu. Have a touch.
Ninaachia neema kwako kwa jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, ninaomba ukawabariki wanao. Ninavunja kila aina laana za ardhi katika maisha wanao, na sasa ninaachilia mkono wako wa baraka ukawatetee na kuwapigania kwa jina la Yesu Kristo. In Jesus mighty name. Asante Bwana Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Asante kwa kufungua watu hawa. Kila aina ya vifungo nimevunja, kila aina ya migandamizo nimevunja